Mwafaka, na kila Mtanzania aliyoko ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania atavaa jezi ya Simba na atatembea kifua mbele. Kwa hiyo washabiki, wapenzi, wanachama na watu wote, na muda si mrefu tutaweka utaratibu wa wafanyabiashara jinsi gani ya kuweza kupata hizi jezi. Kwa hiyo watapata kwa utaratibu mzuri na hakuna mtu yoyote ambaye atakayegombania jezi ndani ya utawala wa Sandaland.
Jamani, kama mlivyosikia,
Brandi kubwa na umekuja tena Simba ni brandi kubwa, mnaungana wakubwa wawili, pengine mtatengeneza kitu bora zaidi ambacho watu wa Simba na Watanzania hawajategemea kwa muda mrefu.
Of course tutaleta kitu ambacho hakijawahi kutokea nchi hii. Yaani nchi hii toka imeumbwa haijawahi kutokea. Tunaleta jezi ambayo haijawahi kutokea, jezi mpya kabisa ya 2023 2024. Kwa hiyo wana Simba wa relax tu, watapata kitu bora kwa wakati muafaka. Watapata kitu bora kwa wakati muafaka.
Kuna changamoto nyingi katika jezi za Simba, pengine mmejipangaje kwa hilo?
Hizi changamoto zipo na tunazifahamu, na mimi nipo ndani ya biashara hizi. Mimi ninachotaka kuhakikishia tena kauli yangu, wana Simba watapata jezi bora, jezi bora kwa wakati muafaka. Ile mambo ya kupigana pigana, ya kugombania gombania, ya kuumizana, hii wakati haitotokea katika utawala wa Sandaland the only one.
kwa wakati mnaotaka nyinyi wananchi wanachama, hatuna tena msau kupanda juu ya maduka kama ngedere hamna.
Sandaland wewe ni mfanya biashara, licha kuwa tayari umekuwa umepata sponsor ya kutengeneza jezi ndani ya Simba. Vipi kuhusiana na jezi za timu nyingine kuuzwa kwenye maduka yako?
Unasema?
Wewe sasa hivi umepewa sponsor kutengeneza jezi za Simba.
Toa sauti wewe.
Vipi kuhusiana
Mimi niko hapa kwa ajili ya kuzungumzia jezi za Simba. Niko hapa kwa ajili ya kufafanua mkataba wangu.
Usimchoshe tajiri bwana. Tajiri kamaliza jamani.
Kwa hiyo mambo mengine yatafuata baadaye.
Tajiri kashamaliza, tajiri kamaliza.
Lakini niko hapa kwa ajili ya Simba.
Kazi yenu unamchosha tajiri bwana. Kwani unamchosha tajiri?
Unajua Sandaland ni kampuni. Sandaland ni kampuni ina maduka yake, anajitegemea na atatangaza
Na kila kitu
I'm so happy, nimekuja kumpongeza na
wapi utapata jezi na kwa wakati gani. Kwa hiyo Sandaland ina maduka yake ambayo ni kampuni iliyoingia mkataba na Simba, ni Sandaland Fashion Wear Limited, ambayo ndio msambazaji mkubwa wa jezi za Simba kwa miaka miwili mfululizo.
ulimwenguni kote miaka miwili na bado tunaendelea mpaka miaka inayokuja. Hata kumchosha ndugu yao.
Ndio.
maisha.
Lakini tumejipanga
Kwa kile ninachokiishi ninachokiongea. So ndio maana unawini mashabiki.
ambao mara moja kutengeneza jezi feki, kwa sababu tumejipanga vizuri, tunashirikiana na vyombo vya dola na hatutoacha kwa sababu mama yake pia ni mtu, sababu wana Simba kwa kutengeneza jezi feki.
Mara huyo maana.
Kwa hiyo hatuwezi kukubali na hatutokubali, tutashirikiana na vyombo vya dola kuweza kufanya msako duka kwa duka, store kwa store, kwa sababu watu wote ambao wanaofanya biashara hizo tunawafahamu.
Umezungumzia.